Maelfu ya Wakenya leo wamejitokeza katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Maandamano hayo yaliyopewa jina Vamia Bunge yalianza barabara kadhaa jijini Nairobi kwa amani. Wengi walikuwa wamebeba mabango na matawi wakiimba nyimbo za kukejeli mswada huo pamoja na serikali ya Rais William Ruto. Hata hivyo, maandamano hayo yaliyokuwa ya amani yaligeuka kuwa makabiliano makali baina ya polisi na waandamanaji. Polisi waliwatawanya waandamanaji baada ya kuwafyatulia vitoza machozi na kufyatua risasi angani. Katika purukushani hiyo, baadhi ya waandamanaji waliumia na makumi ya watu wakikamatwa na maafisa wa polisi. Kulingana na afisa wa polisi jijini Nairobi, Adamson Bungei, maandamano hayo yalikuwa kinyume cha sheria kwa kuwa hakukuwepo na barua ya kuhalalisha maandamano hayo.
Down, down, finance bill! Down, down, finance bill! Our people united shall never be defeated. Our people united shall never be defeated. Our people united shall never be defeated.
Baadhi ya vipengele vilivyosababisha maandamano hayo ni asilimia 16 ya VAT kwa mkate, VAT kwenye usafirishaji wa sukari, vilevile VAT kwenye huduma za fedha na miamala ya fedha za kigeni, ongezeko la uhamisho wa pesa kwa simu, ongezeko la asilimia 2.5 ya ushuru wa magari na vilevile ushuru wa bidhaa kwa mafuta ya mboga.
To whom does this country belong? The Constitution says no one is above the law. The Constitution is the supreme law of this land. It's been 14 years jameni, kutoka 2010 mpaka saizi hujachukua time hata kusoma Constitution. Skiza, boss, it is unnecessary and irresponsible what you are doing. If you want to arrest me, if you want to arrest me, arrest me for what? For breaking what law? What law have I broken? On what ground? What law have I broken? What law have I broken?
We are not negotiating. Can you move away?
What do you mean we are not okay? On what grounds should I move away?
Pili, sahii anaenda kunyanyasa mwananchi wa kawaida. Ule mtu amenunua gari ameweka parking, anataka kuanza kumtoza ushuru. Kitu cha pili, ameongeza pesa ya diaper. Wamama ambao wanaenda kuzaa sahii itakuwa ni shida. Kitu ya tatu, mbolea anauzia watu mbolea udongo. Wakulima anawauzia udongo, ameweka udongo ndani ya gunia la mbolea. Huyo si mwizi? Kitu ya pili, petroli. Akiingia alituahidi petroli haitawahi panda, petroli imepanda. Kitu ya tatu, alisema hatawahi bomolea mwananchi yote nyumba. Hakuna mtu atakaye bomolea nyumba ande uongozi wake. Amebomolea watu nyumba, hajabomolea watu nyumba? Kwa nini abomolee mtu nyumba akuja ajengea watu kama 10 nyumba? Na angalia ukienda Ngara, zile nyumba zijengwa Ngara, ni ana occupy. So tunaambia Ruto, tunakukujia. Your days are numbered. Hatutangoja 2027. Vote of no confidence, tunakuwa signature kutoka hapo kwa kila mwananchi. Tunataka Ruto aende nyumbani.
Hata hivyo, chama cha mawakili nchini Kenya kimelaani kukamatwa kwa waandamanaji. Tume hiyo imesema waandamanaji wako na haki kikatiba kufanya maandamano mradi tu ni wa amani. Kauli ya LSK ilimeungwa mkono na upinzani nchini Kenya.
We condemn as Azimio in the strongest terms possible the police brutality which is being meted against innocent Kenyans. And we must keep on reminding these people, Bungei and his team. We know that some of them are here just to make sure they cause despondency, discourage Kenyans, but Kenyans are beyond, beyond, beyond what they are trying to do. They are ahead of them. So We feel that the time has come for these people to just wind up and go. You don't have to wait for a president to call you to State House to be able to go and drop whatever it is, 16% VAT tax on bread or something. So this is actually going to be a bread revolution if they are not careful. Wananchi hawawezi kuchukua mambo haya. Wananchi wenyewe wamejiorganize kwa kikao hichi ambacho walikuwa wanasema Occupy Bunge. Na ni kawaida kidemokrasia anywhere. Democracy is really under threat in our country. Na hatuwezi tukakubali. Kwa hivyo we are going to assess the situation. But the message must have gone anyway that this, whatever the little thing they are trying to do to drop this, why did they not, why did they allow in the first place some of these ominous clauses? There's still the high cost of living is the problem. Sasa hata bado wananchi hawana chakula, wananchi watoto wanafukuzwa shule, wananchi hawana namna. Kwa hivyo naona kwamba vita hivi vya kidemokrasia ni lazima viendelee, na hakuna ambaye anaweza kutatiza hatua ambazo wananchi wanachukua kidemokrasia.
Tangu muda huo, mapendekezo ya Rais Ruto kuhusu uchumi yamekuwa yakipingwa, raia wakisema yanalenga kuwakandamiza. Serikali ya Rais Ruto imeongeza kodi ya mapato na michango ya bima ya afya na kuongeza mara mbili ushuru wa ziada kwa bidhaa za petroli hadi asilimia 16. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.